Ni Tanzania Wildlife Research Institute. Ni taasisi ya utafiti wa wanyamapori ambayo iko chini ya wizara yangu. Kwa hivyo ninawaagiza wafike hapa mara moja na ndani ya miezi mitatu wanipe majibu nini kifanyike kupunguza madhara yanayotokana na mamba kwenye ziwa Rukwa. Wafanye sensa, watuambie kuna mamba wangapi, lakini pia watushauri kwamba nini tufanye ili kudhibiti mamba hao wasiendelee kusababisha athari kubwa kwenye maisha ya watu wanaoishi jirani, lakini pia ambao wanatumia ziwa. Sasa madhara yanaweza akawa mengi. Inawezekana mamba wakawa wameshakuwa wengi, samaki wamebaki wachache, matokeo yake samaki wanaendelea kuliwa kila siku. Kwa hivyo hata mamba wenyewe nao pia mwisho wataanza kufa ama wataanza kutafuta chanzo kingine cha chakula. Pengine ndio maana sasa wameanza kutafuta binadamu wanaoenda ziwani, kwa sababu pengine humo ndani ya ziwa wameshakuwa wanagombania sana samaki wachache waliomo. Sasa wanakuwa na njaa, inabidi wasogee wakae ufukweni wawinde chochote kinachosogea karibu na maji. TFS waweke utaratibu mzuri wa watu kupata mkaa, watu kupata fito za kujengea nyumba, watu kupata kuni kwa ajili ya matumizi yao. Hawa wataalamu wetu hawa wa misitu kama hawa wa TFS, maprofesa wale, wanasema wananchi wa vijijini kwa zaidi ya 95% wanategemea kuni. Sasa unategemea hizi kuni wanazitoa wapi? Kwa hivyo ni lazima TFS mjipange kuweka utaratibu na muwaelekeze wananchi wapi watatoa nishati yao, watatumia nishati kutoka wapi. Lazima tuwape majibu ndani ya miezi mitatu. Utaratibu uwekwe, wapi wananchi watapata kuni, wapi wananchi watapata mkaa. Sio tu kuweka mageti alafu unazuia. Mtu ana gunia moja umezuia, ana mfuko mmoja umezuia. Haiwezekani. Lazima kuwe kuna utaratibu, kwa sababu hawa ni watu wetu. Mbali tu na kwamba wametuchagua, lakini pia wamemchagua Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na rais anajua wananchi wake wanatumia kuni, wanatumia mkaa, anajua. Kwa hiyo mkiwanyanyasa, mjue mnawanyanyasa watu waliomchagua rais. Na mimi rais hajanituma kuja kunyanyasa wananchi. Hiyo sio kazi niliyopewa. Kanituma nije nisimamie. Sasa kusimamia ni pamoja na kuweka utaratibu, sio kukamata tu. Kusimamia ni pamoja na kuweka utaratibu. Kwa hivyo utaratibu uwekwe, na ndio usimamizi nao ufanye, na muweke nchi nzima, kila wilaya, kila kata, kila kijiji kuwekwe utaratibu. Wananchi watapata wapi mkaa, watapata wapi kuni, kibali cha kuvuna kitapatikana wapi. Utaratibu uwe wazi, sio kusubiri kwenye mageti unakamata. Hapana, weka utaratibu kwanza. Ukishaweka utaratibu, atakayevunja sheria sasa, hata ukimkamata ukimpeleka polisi, umemrahisishia OCD kazi, kwa sababu hata OCD atakuwa anajua kwamba katika hii wilaya ninayoongoza hapa ndio mipaka ya mkaa, hapa mipaka ya kuni. Wewe umetoa wapi? Kibali chako kiko wapi? Umevunja sheria, mahakamani. Rahisi tu.